Katika ibada yetu ya jumuiya pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, nalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ule mlango wa pili na ule mstari mmoja tu wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Amen.
Amen.
Neno hili ambalo tumelisoma, neno ambalo linatuhimiza kutafuta njia ya kukutana na Mungu kabla ya jambo lolote tunalifanya katika maisha yetu. Na njia pekee ya kukutana na Mungu, njia pekee ya mazungumzo na Mungu, njia pekee ya kurudisha au kuhitaji mahitaji yetu kutoka kwa Mungu, au njia pekee ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ni maombi, sala na shukrani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama una jambo lolote ambalo unalihitaji kutoka kwa Mungu, una jambo lolote ambalo unahitaji mazungumzo na Mungu, ni lazima ukubali kudumu katika vitu vitatu ambavyo vimetajwa katika somo hili. Anasema basi kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote, kabla hujamwambia Mungu nina shida, kabla hujasema kwamba nateseka, kabla hujaumiza nafsi yako, kabla hujasema kuna jambo umelikosa, anasema anahitaji sala, dua, sala na maombezi pamoja na shukrani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunafundishwa hapa. Pengine kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye ili tupate baraka kwenye maisha yetu, ila huwa hatuvifanyi. Pengine kweli tunaomba, lakini wakati mwingine tunasali zile sala fupi fupi, lakini wakati mwingine hatushukuru. Na hapo unakuta adui anafunga baraka zako au anakuwekea uzio wa kuweza kukutana na Mungu wako kwa ajili ya hitaji lako lililonalo. Maana hivi vitu vyote vinne vinaenda kwa pamoja: dua, sala, maombezi na shukrani. Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi huwa hatukumbuki kushukuru. Japo Biblia ilikwisha kusema shukuru katika kila jambo unalokutana nalo katika maisha yako. Na hapa anasema kabla ya mambo yote, sio mambo mazuri, kabla ya mambo yote, mabaya, machungu, mazuri, yenye maumivu yote, anasema nataka dua, sala, maombezi na shukrani. Kwa hiyo ukiweza kutimiza lile ambalo Mungu analisema, ndiko ambako unatengeneza njia nzuri ya kuweza kumsogelea Mungu na kupokea zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Injili ya Mathayo mlango wa 14 mstari wa 19. Injili ya Mathayo mlango wa 14 mstari ule wa 19 anasema, akaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akamega ile mkate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Alichokifanya hapa Yesu ni kutafuta mawasiliano kati yake na Mungu. Kwa hiyo aliponyanyua ile mikate, alizungumza na Mungu kwa habari ya wale makutano kula, kushiba na kusaza. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza katika kila jambo ambalo tunalifanya tumtangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomtanguliza Mungu, akanyanyua, akaweka juu. Kwa maneno mengine alishukuru, halafu akabariki, akawapa, akawaambia wagawe kwa makutano, akiamini kwamba katika ile shukrani aliyomshukuru Mungu, ile ni roho ya unyenyekevu, ni roho ya shukrani, basi Mungu atatenda. Maana alikuwa anatafuta mawasiliano kati yake na Mungu kwa habari ya makutano walioketi makundi makundi, kwa habari ya mikate ile na vile visamaki viwili ili waweze kushiba. Kwa alijua anachoweza kufanya ni kumtanguliza Mungu. Aliongea na Mungu, alizungumza na Mungu, alimshukuru Mungu, Akabariki, akawapa. Filipi mlango ule wa 4 mstari ule wa 6. Kitabu cha Filipi mlango wa 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, sijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, anarudia, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Baada ya kufanya hivyo vitu, nini kinatokea? Anaongeza, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haja ni mahitaji yetu tulio nayo. Haja zetu ni yale ambayo tunahitaji kuyapokea kutoka kwa Mungu, tunayoyaomba usiku na mchana. Tunahitaji ulinzi wa Mungu, tunahitaji uhai, tunahitaji baraka, tunahitaji amani, tunahitaji mambo mengi kutoka kwa Mungu. Zile ni haja. Tena mahali pengine akasema, leteni hoja nzito nzito, wala sio vile vyepesi. Ya anataka zile ambazo kwa akili za kibinadamu tunaona hatuwezi, hatusogei, hatusongi mbele, tunakata tamaa, kuna namna ya kurudi nyuma pale ambapo tunaona haiwezekani tena. Ndiye anasema leteni, lakini anasema yeye mwenyewe anasema, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, ndipo haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijifunza kudumu katika maombi, tukajifunza kudumu katika sala, tukajifunza kudumu katika shukrani, mioyo yetu ikajawa na shukrani. Haijalishi kwamba umepata nini. Watu wengi wanaangalia nipate sana ndipo nimshukuru Mungu. No, hata hicho ulicho nacho bado ni kwa neema tu. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Hata kuamka tu una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Wako ambao wamelala vitandani, lakini wewe unatembea. Hakuna jambo dogo na kubwa ambalo unatakiwa umwambie Mungu asante. Yote anasema katika kila neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote unapaswa kurudisha shukrani kwa Mungu, na unaporudisha shukrani kwa Mungu, pale ndipo ambako unafungua njia yako ya baraka, njia yako ya mafanikio, njia yako ya kuvushwa, njia yako ya kuinuliwa. Hakuna mtu anayeweza kusema mimi sina cha kumwambia Mungu asante, mimi sina cha kumshukuru Mungu, mimi sina hiki. Hakuna hata mmoja. Hata kama uliomba na bado hujaona, bado unatakiwa umshukuru Mungu. Pengine Mungu ameacha kukuonyesha ili atende jambo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema nilikuja nikamwambia mtoto na sasa matokeo yametoka, hajafanya vizuri.
Amen.
Kwa hiyo kama hajafanya vizuri, sina haja ya kumshukuru Mungu. Nani alikudanganya? Maisha yake ni hayo? No, anahitaji kusonga mbele. Anahitaji ulinzi wa Mungu. Anahitaji maisha mazuri ya mbeleni. Pengine Mungu amefanya hivyo ili aone utafanya nini, ili amuinue zaidi huko mbele anakokwenda. Maana hata hivyo kufeli elimu ya shule sio kufeli elimu ya Mungu, sio kufeli maisha, sio chochote, bali kuna sababu ambayo imefanya hivyo. Wewe nenda mbele za Mungu, mwambie asante, nipe njia nyingine na mwanga mwingine, Mungu atafanya. Haleluya.
Amen.
Tujawe na mioyo ya shukrani ambayo Mungu anaweza akaitumia akapitisha baraka zake, akatumia akapitisha mafanikio yake, akatumia akapitisha kila ambacho wewe kutegemea. Wapendwa katika Bwana, kuna siri katika kumshukuru Mungu, kuna siri katika kuomba, kuna siri katika utoaji. Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawajui. Mimi nakumbuka kabisa mwanzo huko tulikozaliwa, nilikuwa sijui kumshukuru Mungu, nilikuwa sijui kutoa ni nini, kutokana na namna ambavyo tulikuwa tunaishi. Nilijua tu baba yetu salamu Maria, atukuzwe baba, imeisha. Na ndipo ambapo nililelewa na nilikuwa naomba kweli, lakini habari ya sadaka ilikuwa ni ngumu, kwa sababu pia tulikuwa hatujui kusoma Biblia. Lakini baada ya kujua kusoma Biblia, baada ya kujua kabisa Mungu ni wa kwanza kuliko vitu vyote, baada ya kumtanguliza na kuweza kuona kwamba hakuna kitu duniani cha muhimu kama kumshukuru Mungu, maana katika shukrani